Haya tena, baada ya kuonekana tu kwamba Diamond yuko kinyume na tuzo za BASATA, Mwijaku kaingilia kati. Tunafahamu karusha jiwe gizani, lakini jiwe hili tunajua kabisa ni kwa ajili ya Diamond Platnumz. Kwanza kaweka twiti kali sana pale, akiweka bango kubwa la BASATA kuhusiana na namna ambavyo BASATA waliweka wazi mchakato, ni wasanii walituma majina, wakatuma nyimbo, wakatuma wanatamani kuwa kwenye kategori gani. Wale kwenye jopo walikuwa wanachagua tu na kuwaweka kwenye kategori mtu anastahili kuwepo. Sasa Mwijaku anasema please, acheni kuwajibu wasanii wapumbavu na wasiojielewa. Yaani anawaambia BASATA msiwajibu wasanii. Mchakato wote uliowekwa wazi namna ya nominees watakavyopatikana. Yaani mchakato wote uliowekwa wazi. Walipaswa kupitia madodoso au upumbavu wao wa kuto kusoma madodoso yasitutoe kwenye mchakato. Well done BASATA Tanzania Music Award, akaambatanisha na barua. Mwijaku pia akuacha mbali kuandika ujumbe huo. Akasema BASATA, acheni kuyumbishwa na wasanii wachache wasiojielewa. Wamezoea kubebwa basi kila pahala wanataka kunyenyekewa. Hakuna huo upumbavu mwaka 2023. Fanyeni kazi na marufuku kujibu, tuendelee na mchakato BASATA Tanzania. Mbona Bongo Movie hakuna malalamiko? Wao akina nani? Kama wataki waache kuimba, wakaigize kwenye kategori hatuwaoni na watapigiwa kura. Kwenye kategori hatuwatoi na watapigiwa kura. Na mambo ni mengi, muda ni mchache. Kategori gani unaona kama imeonewa? Msanii bora umeisikia, tumewekwa pale, amewekwa pale msanii Dully Sykes, kawekwa Alikiba, kawekwa Harmonize. Msanii bora wa mwaka. Noma sana. So, wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnapenda mziki, nafikiri nimekupa nomination zote. Msanii pia jana nimekupa ujumbe wake wa, kama unakumbuka, Baba Levo amezungumzia sana kuhusiana na tuzo. Naye pia tumempata kwenye exclusive interview chance, ameweza kumpata na amezungumza mengi kuhusiana na nomination. Yaani amezichambua vizuri. Yaani ukimsikiliza ndio utagundua nini alichokuwa anamaanisha. Sasa unaweza ukapita hapo chini, kuna video pia nimeipost sio muda mrefu kuhusiana na hiyo interview ya msanii wetu bwana Baba Levo ambaye amezungumzia kuhusiana na tuzo. Unafikiri msanii gani hayupo kwenye tuzo na ulitamani awepo? Na unafikiri kwa Diamond kukataa tuzo ni sawa na BASATA hawajamweka? Maoni yamekuwa mengi, kila mtu na maoni yake. Wewe ni mtu ambaye unaweza kaka maoni yako hapo chini, lakini kura zitaanza kupigwa tarehe 8 mpaka tarehe 28 ndio tuzo zitatolewa. Hebu hakikisha kwamba unaendelea kupiga kura. Tarehe 29 tuzo zinatolewa bana. Back to you next time. Sisi wepesi tunakupa kwa wakati kama hivi. Enjoy kuhusiana na tuzo. Mambo ni mengi bana. Alafu muda wenyewe ndio huo hapa. Muda ni mchache mno, mchache kweli kweli.